Kufuatia tangazo la waziri wa usalama Fred Matiang'i kufutilia mbali disco matanga katika maeneo ya pwani, viongozi wa kaunti ya Kilifi wanataka marufuku hiyo isiondolewe. Wanasema kuwa disco matanga kuendelea baada ya saa 5 za usiku kunachangia uhalifu na uozo wa maadili katika jamii. Zomo la Wanje anaarifu zaidi.
Baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kutangaza kwamba disco matanga katika kaunti ya Kilifi ichezwe hadi mwendo wa saa 5 mnamo usiku. Lakini kauli mbalimbali tayari zimeanza kutolewa hapa na baadhi ya viongozi wa mavuguvugu mbalimbali wakiteta kwamba hatua hii haitawasaidia wakazi wa Kilifi, kwani itazidisha hata zaidi changamoto ambazo zinaendelea kuwakumba wasichana wadogo katika eneo hili.
Kulingana na tangazo ambalo limetolewa na CS Matiang'i ya kwamba disco matanga Kilifi iendelee mpaka saa 5, sisi kama wana Kilifi na sisi kama ambao washikadau wa kaunti ya Kilifi hatuoni umuhimu na udharura ya disco matanga, sababu disco matanga imeleta madhara mengi, na tunashukuru serikali ya kaunti ikiongozwa na Gavana Kingi pamoja na county commissioner wetu waliweza kupiga marufuku, na marufuku ile ikaweza kuzaa matunda na watu wengi walikuwa wameanza kufuata, na tukaona matunda ya hii marufuku.
Naweza kusema ya kwamba wakati mwingi sana huko nyumani wazee wetu waliweza kuzika watu wao hata bila disco matanga, na waliweza kuzika hata bila kuchanga vile ambavyo tunachanga saa hizi. Kwa hivyo kile kitu nasema ya kwamba vile CS amesema kuweka mpaka saa 5 za usiku, yule mtoto pia bado atapata muda wa kwenda kama disco matanga ikiwekwa mpaka saa 5, bado ataenda na bado atacheza na bado atafanya vile vya kufanya. Kwa hivyo tunamuomba CS tafadhali, sisi ndio wana Kilifi na sisi ndio bado tunasikia ule uchungu wa disco matanga. Tunamuomba aban kabisa hiyo disco matanga isiwe kabisa kabisa.
Usawa ni kwamba mambo yale ya disco matanga yaondoshwe, kwa sababu disco matanga ndiyo inasababisha watoto kutosoma, ndio inasababisha watoto kuchukuliwa kwa kufanywa ndoa za haraka, kwa sababu kule kule kwenye madisco ndio kuna wale walaghai ambao kwamba wengine wana pesa zao za kuchezea, kuwadanganya wale watoto na kuweza kuwafanyia mambo mabaya. Hii hatua ya Waziri Matiang'i tunampongeza kwa kazi yake nzuri sana, lakini hapa kwa disco matanga hapo aondoshe kabisa, ndio itakuwa tutafurahika, kwa sababu watoto wetu watakuwa safe.
Naam, kutoka hapa kaunti ya Kilifi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii. Kwako studio.